Shirika la ndege la Kenya Airways limerejelea safari za nje ya nchi huku serikali ikifungua milango kwa wasafiri wa mataifa 19 yakiwemo 6 ya Afrika ambayo wasafiri wake hawatahitajika kutengwa. Anavyoripoti Victor Kiprop, serikali inasema ilichagua mataifa hayo kwa kuzingatia taswira ya mikakati ya kupambana na korona katika mataifa husika.
Kwa zaidi ya siku 130, Alan Njuguna, mkazi wa Mombasa, alikuwa amekwama katika jiji la Kigali nchini Rwanda baada ya ongezeko la virusi vya korona kulazimisha taifa la Kenya kuifunga mipaka yake.
I had gone to visit my wife. She works in Kigali. And then COVID struck, so I got stuck there.
Na punde tu Kenya ilipoondoa marufuku ya safari za ndege kwa abiria, Alan na maelfu ya wasafiri wengine walifanya hima.
Oh, it feels good, man. Oh, it feels good. We were the first ones at the airport. First ones. Before they even opened, they had to stop us. So we feel good. We thank God.
I'm flying to London. I'm a student there. Now, because flights have been lifted, I kind of can be able to go back, focus on my studies.
Lakini huku sekta ya usafiri wa ndege ikipata afueni na nchi mbalimbali na mashirika ya usafiri wa ndege yakijizatiti kupata watalii na wateja, suala la wasafiri kutengwa karantini kwa muda wanapowasili huenda likawakata tamaa wasafiri wengi. Tayari Kenya imechagua nchi 19 zikiwemo Marekani, Uingereza, Uganda, Ethiopia na Rwanda ambazo wasafiri wake hawatalazimika kujitenga. Lakini kwa wengine itakuwaje?
Passengers from countries which are considered COVID-19 transmission high risk will be required to quarantine.
Katika siku yake ya kwanza katika rubaa za kimataifa tangu mwezi Machi, shirika la ndege la Kenya Airways limesema litahudumu katika miji 30 kote duniani kwa sasa.
In addition to New York, we will also be doing other flights, one to China and to Thailand in October.
Kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa kunatarajiwa kuipiga jeki sekta ya utalii ambayo ni miongoni mwa zilizoathirika zaidi na janga la korona. Victor Kiprop, NTV.